Mi kwa majina naitwa Celestini Atnasi, mimi ni fundi washi. Na mshukuru Mungu tumepata ajira katika maeneo haya, katika kijiji hiki. Huu mradi ni mkubwa, nasi tumenufaika mno. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea huu mradi mkubwa mno na kuiwezesha hata wanafunzi, watoto wetu watakuwa wanasoma maeneo haya. Hii ni fursa, hii ni fursa. Tunamshukuru Mungu na Mama Samia, Mungu azidi kumbariki katika kazi yake nzuri ya uongozi.
Kwa majina naitwa Amoni John, ni mzaliwa mkoa huu wa Manyara. Nawaambia vijana wenzangu waje tupambane, kwa sababu ukikaa mazingira nyumbani unaweza ukaja ukawa mlevi, ukawa mvuta bangi. Bora Mama Samia ametupa ajira, tunaweza tukamshukuru.
Kwa majina naitwa Mary Lengai, ni mhandisi msimamizi wa mradi wa shule ya wavulana ya mkoa wa Manyara. Shukuru sana Mama Samia kwa kuona kuna umuhimu wa kuleta mradi kama huu wa shule za wavulana, maana alitoa za kwanza zilikuwa shule za wasichana, lakini kwa sasa hivi awamu nyingine ametoa kwa shule za wavulana. Na mkoa wetu umebahatika kupata tena nafasi nyingine ya kujenga shule kubwa kwa ajili ya wavulana. Kwa hiyo tunamshukuru sababu pia tumepata ajira na pia tunaendelea kupata uzoefu katika fani zetu hizi.
Naitwa Halfan Omari Maskila, afisa elimu wa mkoa wa Manyara. Hapa tulipo ni mradi wa ujenzi shule ya sekondari ya wavulana mkoa wa Manyara. Tunashukuru Manyara, tunajivunia kwa sababu hizi shule ni Tanzania nzima ziko saba tu. Katika hizo saba na si Manyara tumebahatika. Tunashukuru sana. Tunajua ni nguvu yake Mheshimiwa Rais. Mradi huu hadi sasa umefikia asilimia kama 60 hadi sasa kwa ujumla ujenzi wake. Lakini tuna uhakika kupitia maelezo ya mhandisi ikifika mwezi Mei tunamaliza kila kitu kwa ajili ya kwa wanafunzi wa kidato cha tano kuanza mwezi wa saba. Kwa ukubwa wa shule hii itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 900 kama na 60 hadi 1000. Itakuwa ni shule kubwa kubwa sana.
Tumekoswa kupewa watoto mwezi huu wa Januari. Hasa tujikaze hapa tumalize ili bai mwezi wa 5 tuwe tumeshamaliza kabisa. Kama kuna final touch tunafanya tu kali kamoja kamoja, kakuangalia kamoja kamoja. Mwezi wa 7 na sisi tuwe tumekaa tunatulia tusubiri watoto. Kwa sababu kazi ya kumalizia mnaweza mkaona ndogo lakini ni kubwa. Tusipoweka spidi kubwa mkaja na spidi ile ndogo mlikuwa nayo nyuma, tutapata taabu.